Salamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Wewe unataka tuzungumze, nataka tusalimiane bwana. Kitu gani? Okay. Cha msingi mechi imekwisha. Mechi imekwisha. Tumepata matokeo ya goli moja, tumepata alama tatu. Kwa hiyo kikubwa kwanza tunashukuru kwenye hilo. Japo malengo yetu yalikuwa ni zaidi ya hapo, lakini kubwa ni kwamba mechi imeshakwisha, tumepata alama tatu na goli moja. Tunajipanga na mchezo ujao.
Mwalimu, ulikuwa unahitaji kupata magoli mengi ili kuweza kujiweka katika mazingira mazuri hasa nafasi ya pili. Mpinzani wako Azam kashinda goli 5-1 dhidi ya Kagera.
Ndio.
Wewe umeshinda goli 1, bakisha mechi moja dhidi ya JKT.
Ndio. Ndio.
Unaiona nafasi ya pili kwa Simba Sports Club msimu huu kuweza kumaliza vizuri michuano ya kimataifa?
Unajua haya ni mashindano na tuna mechi moja mkononi, naona mechi moja mkononi. Au sio? Mimi binafsi ni mshindani, kwa hiyo tunataka kushindana mpaka dakika ya mwisho. Vinginevyo labda nataka ni tabiri, na mimi sina taaluma ya utabiri. Nachoweza kukuambia ni kitu kimoja, ni kwamba ni kweli ligi inazidi kuwa ngumu kutokana na mpinzani wetu kushinda leo na kupata matokeo yaliyokuwa yenye magoli mengi, lakini kubwa ni kwamba sisi tuna mchezo mmoja mkononi na mchezo mmoja mkononi. Kwenye mpira anything can happen. Kwa hiyo chochote mchezo, mechi za mwisho inaweza zikaamua nani atakuwa kwenye nafasi ya pili. Kwa hiyo bado tuko kwenye race na bado tunajipanga kwa ajili ya mchezo ujao. Unasema? Sasa hivi labda tutafune mahindi kwanza afu tupige mluzi. Tumalize ligi hii, alafu baada ya hapo tuzungumzie usajili.
Sasa pengine mwalimu, wapi wapinzani wako walikuwa bora zaidi katika mchezo wa leo?
Walikuwa, unajua KMC wana mwalimu mzuri, wana wachezaji vizuri, wachezaji vijana, wanacheza kitimu. Na unaona toka wamecheza toka mwanzo mpaka mwisho wanacheza kitimu. Hawajatoka kwenye mfumo wao. Kwa hiyo tulicheza timu moja nzuri ambayo inaweza kutoa ushindani toka ligi ilivyoanza. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi nzuri yenye ushindani na ufundi ndani yake. Unajitahidi kwamba katika mchezo wowote unakocheza hata mkishinda, labda kutakuwa kuna mazuri na mapungufu. Kwa yale mapungufu tunaenda kuyafanyia kazi na mazuri tunaenda kuendeleza yale mazuri zaidi. Kwa hiyo kifupi ni kwamba tunaenda kujipanga vizuri katika mchezo ujao, kuona zile hitilafu zote ambazo zilijitokeza katika mchezo wa leo, kuhakikisha kwamba mchezo unaokuja basi kwa kiasi kikubwa tunayapunguza ili tuweze kufanya vizuri.
Asante mwalimu.
Mbarikiwe sana, salamu alaykum.
Asante.
Yes.
Mshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kumaliza mchezo salama, tumeweza kucheza mchezo lakini pamoja tumepoteza, lakini kwanza niwape vijana wangu pongezi katika mchezo wa leo, wameweza kucheza vizuri, wameweza kuona performance nzuri sana kwenye mchezo wa leo. So Simba hawakucheza vibaya, Simba ni timu kubwa, unapofanya kosa moja tu kwenye mchezo wao lazima kuadhibu, kwa sababu tunacheza na timu ambayo wanacheza mashindano ya kimataifa, wana wachezaji ambao wana experience kubwa. So sisi kama KMC kwetu ni kama darasa kwetu kwamba msimu unaokuja au mechi inayokuja tuende kujiandaa vizuri ili kuweza kupunguza makosa katika lango letu ili kuweza kupata matokeo. Kwa mfano mchezo kama wa leo wa Simba, ina maana tungekuwa na good players experience, ina maana mchezo leo sisi tungekuwa tumepata angalau hata pointi 3, kwa sababu ukiangalia tumeweza kutengeneza nafasi lakini hatuwezi kushinda.
Sawa, mwalimu, umebakisha mechi moja. Bado tunaweza kusema kwamba matumaini ya nafasi ya top 4 pengine yameanza kupotea kutokana na matokeo ambayo amepata, lakini pia mpinzani ambayo amepata. Pengine mnajipanga vipi sasa dhidi ya Coastal Union katika mechi inayofuata?
Kiukweli lazima niwe mkweli kwenye hilo. Lengo letu kwamba kama KMC tuweze kumaliza nafasi ya 4, lakini kiukweli itakuwa ni ngumu kwetu kwa sasa hivi, kwa sababu ukiangalia Coast, sijajua mchezo wa leo na pointi ngapi, lakini walikuwa shana 41. Sisi hata tukishinda mchezo wetu unaofuata tuna pointi 36, kwa hiyo inakuwa ni ngumu kumfikia Coast pale. So sisi tunachoomba Mwenyezi Mungu kumaliza nafasi ya 5 kwetu ni alhamdulillah, tumshukuru Mwenyezi Mungu tu kwenye hilo.
Labda mwalimu, kwa kile ambacho amekifanya kipa ndani ya kipindi cha kwanza ni kama aliwazaidia goli Simba, lakini wakati mnakwenda kwenye vyumba vya kubadilishia nguo, nini mlizungumza nacho ili kuhakikisha kwamba pressure yake inashuka na anatulia, asahau kile ambacho amekifanya aweze kumaliza mchezo vizuri?
Hatuwezi kupeleka lawama kwa golikipa. Kila mchezaji uwanjani anaweza akafanya mistake. So sisi kama walimu tulijaribu kukaa na mchezaji, tukaongea naye aweze kupunguza mistake, aweze kuwa na confidence kwenye mechi kama hiyo. Na umeangalia kipindi cha pili alitusaidia sana, aliokoa michezo nani magoli mengi sana alitusaidia pale. So sisi kama walimu ni kazi yetu kuwajenga wachezaji. Kitu nilichojifunza mimi kama mwalimu kwa mchezo wa leo, experience ya wachezaji. Simba wana wachezaji wazuri ambao wenye experience ambao wanacheza mashindano makubwa. So sisi kama walimu, kwa sababu ndio kwanza tunakuja kwenye mpira, tunazidi kujifunza namna gani ya kupunguza makosa wachezaji. Hilo ndo ambalo kubwa tumejifunza kwenye mchezo wa leo.
Leo kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi, ametuwezesha tuko katika jiji la Arusha. Target ni kupata alama tatu, tumepata alama tatu. Namshukuru Mungu kwa hicho alichotupa.
Mchezo ulikuwa tafu na KMC sio timu ya kubeza. Mara nyingi kila tunapokutana napo KMC huwa wanatusumbua sana. Tumejitahidi kadri ya uwezo wetu, tumepata alama tatu, japo goli sio rafiki kivile, lakini ndio football. Target ni kupata magoli mengi, lakini magoli hatukupata mengi na tumekosa magoli mengi, tumekosa magoli mengi kwelikweli, yani imeuma, ndio hivyo, ndio football, ndio football. Na ukiangalia jamaa zetu wa Chamazi ndio kama hivyo tena, leo tena wamempiga mtu mkono. Bahati ndio inazidi kuwa kwao jamaa zetu wa Chamazi. Hizi mechi za mwishoni ndio magoli wanapata ya kutosha. Sisi ndio papatu papatu ndio kama hivi, lakini ndio hivyo, tusubirie game ya mwisho itakavyokuwa. Anyway, awali yote tunamtanguliza Mungu kwa hichi tulichokipata kaka. KMC sio timu ya kubeza, ni timu moja tafu. Ikichezaga na sisi huwa inatusumbua sana kakaangu.
Ndio kusema mmekata tamaa kwenye hiyo nafasi ya pili?
Hapana, haijaisha mpaka ishe. Tunasubiria mechi yetu ya mwisho, tutaichezea pale Lupaso, Dar es Salaam. Ndio football ilivyo, usije ukashangaa atakayecheza naye tukampiga hata goli 15, goli 12. Ikawa tayari tumepiga dozen.
15.
Inawezekana, ndio football ukijipindua.
Imekuwa netball tena hiyo.
Ndio football ukijipindua unapigwa za kutosha. Waje kisawasawa, waje KT, waje zatiti. Mechi itakuwa tough. Na Azam kama hivi unavyoona tena, da Fedi ndio kama linaelekea upande wao, lakini awali yote kwa wote namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hichi tulichokipata kakaangu. Mechi ilikuwa tough kweli.
Tuzungumze yale ya ukweli. Bila shaka mmelizika na kiwango hichi cha leo?
Kipindi cha kwanza tulikosa nafasi nyingi sana, cha pili tulicheza tu kawaida kawaida, tukucheza ile kama spidi ambayo mimi naitakaga sana. Tulicheza yani kama tulikuwa hatujachangamka kivile, lakini najua ndio football jinsi ilivyo. Tulichokipata ndio hicho, target ilikuwa ni kupata alama tatu, japo hatukupata magoli mengi, imeuma, lakini ndio football kakaangwe. Sina jinsi, mzee wa mipasi milioni ndio naona tugange yajayo kakaangwe.
Wanasema Simba hakumbatiwi.
Ndo maana yake hata ukiangalia tangu tumepata Guardiola mnene, mechi zetu zimekuwa rafiki, hatujapoteza kivile. Tulichelewa tu kuwa na Guardiola mnene Juma Mgunda kakaangwe. Na kadri ninavyoona wachezaji wangu, ukimwangalia Laza Kichesambe ambaye nilimpa jina la Propela Mashine na Kabaraka, jinsi wachezaji wao wanavyochangamkaga, waga mimi napataga faraja, lakini leo sikuona ile wachangamke ile kisawasawa. Sasa naona Kabaraka alichelewa kuingia, hata Chasambi alicheza mapema, lakini alikuwa kuchangamka kivile, lakini ndio football jinsi ilivyo. Lakini awali yote kwa yote nawashukuru sana wana Arusha, naona kabisa wana Arusha wanaipenda timu yetu, wameipenda kwa mahaba ya dhati. Tumeona Arusha kweli Simba ipo. Ulipo unapokwenda Simba wapo, unapokwenda Simba wapo. Lakini na imani wasikate tamaa, tuipe nguvu timu yetu kwa sababu ndio timu yetu. Kimataifa sisi ndio waliotuzoea. Kwa hiyo tusiwe na wasiwasi na yote. Papatu papatu tunaweza kusikia sisi klabu bingwa tupo kama kawaida kakangu.
Asante sana.
Pamoja pamoja tusizalo bajaji ndege tufikishe nyumbani.